Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukumbushana katika mambo ya haji na makosa ambayo baadhi ya mahujaji pengine wanaweza kuyatenda. Nyakati za kupiga mawe, Yomu Nahar, sikukuu mosi, usipige mawe mpaka jua lichomoze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Muzdalifa aliwatanguliza Mina watu dhaifu na wazee na wanawake, akawaambia msirushe mawe mpaka jua litoke. Mwenye udhuru anaweza kuchelewesha mpaka kabla ya magharibi, lakini ni vizuri kupiga mawe baada ya kutoka jua na kabla haijaingia magharibi kwa asiyekuwa na udhuru. Baadhi ya maulama wanajuzisha kupiga mawe baada ya magharibi kwa udhuru, lakini ubora ujaribu kupiga kabla ya jua kuzama. Wakati wa kurusha mawe kwa siku mbili zilizobaki au siku tatu kwa wale wasiotaka kuharakisha ni baada ya zawal, wakati wa dhuhuri pale jua linaposogea kidogo baada ya kuwa katikati. Kuomba dua tulieleza katika darsa iliyopita. Unaomba dua baada ya kumaliza kupiga kila jamarati isipokuwa jamarati la mwisho. Hadithi iliyosumuliwa na Al-Bukhari na Imam Ahmad inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishapiga kila jamarat kwa mawe saba, akisimama kuelekea kibla na kuomba dua, isipokuwa baada ya kulipiga jamarat la mwisho hakusimama. Siku ya kuharakisha, ikiwa unataka kubaki hapo kwa muda wa siku mbili tu, basi siku ya tarehe 12 Dhulhijja ambayo hujulikana kama ni Yaumul Istijal, siku ya kuharakisha, unapiga mawe na kuondoka Mina kabla ya jua kuzama. Na ikiwa utakawia kuondoka ukawepo hapo baada ya jua kuzama, itakubidi ubaki hapo siku moja zaidi. Ni vizuri kubaki usiku wa tatu ikiwa huna cha kukushughulisha. Tawafu alwidaa, unapotaka kurudi nchini kwako baada ya kumaliza shughuli za haji, unatufu tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga, na nayo ni kama ifuatayo. Unatufu al-Kaaba mara saba na kufanya kama ulivyofanya katika tawafu ya mwanzo, lakini mara hii bila ya kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga, unatufu, yani unazunguka al-Kaaba mara saba, lakini hufanyi as-sa'i baina Safa wal Marwa. Sasa katika yale makosa ambayo yanaweza kufanyika katika tawafu alwidaa, ukishatia nia kuwa hii ni tawafu alwidaa, inatakana ukishamaliza mambo yako, jaribu kuyamaliza haraka uondoke. Ukishafanya tawafu albidaa, inatakana sasa uondoke Maka.
Ukafanya tawafu alwidaa, ukabaki tena siku kadhaa hapo Maka na nini, itakubidi uirudie ile tawafu alwidaa. Tawafu ya kuaga inakuwa ni mwisho, ushamaliza mambo yako yote, unakwenda unazunguka mara saba Alkaaba, unatufu mara saba, hufanyi sa'i. Ukirudi tena inakuwa ni mambo ya kuchukua mizigo yako na nini, mnatoka Maka, ikiwa ni kuelekea Madina au ikiwa mtarudi sasa, pengine mlikwenda Madina kabla ya kufanya hija, haya mambo tofauti. Lakini tawafu alwidaa ndio ibada yako ya mwisho, ukishatufu khalas waondoka Maka. Ukishafanya tawafu alwidaa, ikatokea sababu ikawa utabaki pale Maka, itakubidi uirudie ile tawafu alwidaa. Utakuta baadhi ya watu wanapokuwa shafanya, na hii tumewaona ambao kuna baadhi watu ambao wanatoka sehemu fulani za Asia, anapokuwa yuwatoka sasa shafanya tawafu alwidaa, yeye anatoka kwa kuangalia Alkaaba, anaona kuwa ikiwa mimi natoka sasa na aga nkiipa mgongo Alkaaba, kana kwamba pengine nakosa heshima. La, ushatufu, umetoka sasa wewe waiaga Alkaaba, ushaomba dua, khalas toka ndugu yangu. Si makosa kuwa sasa waaga Alkaaba kuwa umeupa mgongo. Mtume hakufanya hilo. Mtume naam, alitufu ile mara saba alipokuwa yuaga, halafu akatoka. Hakuna uthibitisho wowote kuwa ni makosa ikiwa watoka mgongo wako umeelekea Alkaaba, la, bali ni sawa ikiwa watoka mgongo umeupa Alkaaba. Baadhi yao utakuta maskini watoka, akishafika sasa yuwataka kutoka, pengine anausalimia tena Alkaaba au nini. Kuna mambo ndugu zangu hayakuthibiti. Mwingine tena anabusu, yuko nje sasa. Haya ni mambo ambayo hayakuthibiti. Unapokuwa uiaga Alkaaba, taban hapo utakuwa ushaleta dua ndugu yangu. Leta dua kama tulivyosema, Lete dua ndugu yangu kwa moyo ukiwa hadhir, lia waaga wewe tawafu alwidaa hii, ihtimali kubwa hutokuja tena haji, na si lazima kuwa uje tena haji mara ya pili na mara ya tatu. Hapa tutoa nasiha kwa wale ambao wana uwezo. Ushafanya, tafuta ambaye hana uwezo, mlipie hizo pesa ambazo pengine zingekalifu wewe kurudi mara ya pili. Barakallahu fikum. Hal kadhalik mshamaliza mathalan ninyi majmua mlikwenda pamoja, mmetoka Kenya, Uganda na nini, baada ya dua zile nini, daima jamani tukumbuke kuwa hakuna asiyekosa. Daima tusameheaneni, daima ipatikane hiyo, sio hasira, ghadhabu. Weka mbele kumsamehe ndugu yako hata kama hakukuomba msamaha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.